Enrich Gospel Mission 2025. Niende wapi nijifiche na uso wako? Hakika nitasimama kuihubiri Kyela. Baada ya miezi, wiki, siku, masaa ya kusubiri yaliyojaa jitihada, maombi na kujitoa, familia ya Casfeta Tayomi-MUST tumefanikiwa kuianza safari kuelekea huko Bwana alikotupa agizo.
Haleluya.
Sasa ni zamu ya Mbwata, Kasumulu, wilaya ya Kyela. Ama kwa hakika hatutatulia ikiwa Bwana ametupa agizo la kuipeleka Kyela kwa Yesu. Naam, tukayaacha malango ya Mbeya University of Science and Technology kuianza njia na safari ya kuelekea huko Kyela.
Ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu Baba halifikiriki, pendo lake la ajabu, pendo lake halifikiriki, pendo lake la ajabu sana halifikiriki. Matendo yake ya ajabu, oh, matendo yake Yesu kwangu yawe yu mwema. Oh, wewe si mbaguzi. Nikiwa nimechoka kwangu pumziko zuri la amani, wewe Baba mwema Yesu.
Vijana akapata nafasi ya kujitafuta. Class. Na mission nyingine.
Njoeni ninyi nyote msumbukao na mizigo, njoeni ninyi nyote msumbukao na mizigo. Mwenye huruma atawapumzisha wote, kwani yeye ni mpole mwenye huruma tele, atawapumzisha wote.
Moja ni nafikiri anafanya mara nyingi kwa sasa anamaliza.
Oh, hey, Baba atawapumzisha wote. Hey, njooni kwake Yesu, atawatu wote mizigo yenu.
The lifestyle, yeah, you discuss me now. Yeah, we have a journey. Tunaelekea Kyela, Kasumulu. We have there our mission to be accomplished, to serve soul, to win soul. So welcome much for your support, to support this kingdom mission. God bless you much.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwelekeo ni mmoja tu, Kyela, maeneo yanaitwa Kasumulu. Boda boda huko na huko ndiko tunakoelekea, na hapa tumesimama ili kukukumbusha wewe ambaye bado hauna utayari kwamba safari inaendelea. Kasumulu 2025. Na niende wapi niuimbie uso wako?
Hakika nitasimama kuihubiri Kyela.
Aliyetokwa na damu miaka 12 aliposikia habari zake Bwana Yesu alikimbia, akagusa pindo la vazi lake Yesu akawa mzima. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu Baba upate uzima. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu Mama.
Kuyaacha malango ya Mbeya jiji na kuanza kuitafuta Kyela, watumishi wa Mungu wakitazama na kumtukuza Mungu namna alivyoumba Green City. Majadiliano yaliendelea kulizungumzia hili na lile, watumishi wa Mungu wakiwa wamejawa na shauku ya kuipeleka Kyela kwa Yesu. Naam, maswali na majibu yaliulizwa na kwa msaada wa Roho Mtakatifu yakajibiwa kwa ustadi mkubwa.
Na kumpa mke heshima.
Kukaa kwa nini? Rudia hapo kwanza.
Kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili. Hamna. Anyway, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi kisichokuwa na nguvu.
Kama chombo
Kisicho na nguvu, hakuna nguvu pale.
Rudia hapo kwanza, kama chombo. Rudia mistari ya nyuma kidogo. Nyie wanaume
Kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima chombo kisicho na nguvu
Sikia wanaume Kwa akili Kama mwanamke huyo. Wewe tuendelee.
Na kama
Biblia ni yetu sote.
Na kama warithi pamoja wa neema ya uzima.
Okay.
Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
TBL niende au nisiende?
Ambaye
Hapana maji.
Milk of the world. Milk of the water.
Kwa duniani si maji.
Kwa Kiingereza nasema ni milk of the world.
Swali la huyu, tuzingatie swali la huyu.
Jamani, zingatieni swali langu jamani.
TBL.
TBL Unaenda uendi na umeokoka na unanena kwa lugha.
Unaenda uendi. Yaani lengo la TBL si ni kuzalisha pombe. Unaenda kuzalisha pombe au labda
Au kiwanda cha
Alafu unajua haya mambo yamekaa vizuri. Hata ukienda kule wewe hautengenezi pombe, wewe labda unakuwa electric. Unapiga tu balbu. Basi.
Yaani wewe sikiza maongozi ya Roho Mtakatifu anakuambiaje? Unaweza ukaenda kule ukawa sababu ya watu wengine kuokoka. Au Mungu akikuona uwezi, usiende, usije ukafa. Ukafa kiroho. Ukafa kiroho. Ukafa kimudu kiroho.
Roho anaweza akakuongoza.
Akwambia kakifanya kiwanda cha bia kiocho.
Nenda
Nendeni katika roho.
So unasikia? Unasikia? Okay, kwa roho anaweza akaniongoza nifungue baa. Ili
Kwani baa
sio kazi. Yaani roho ameniongoza. Sina roho akaniongoza nifungue.
Anaweza pia kuongoza kama alivyoongoza mtu mmoja aoe nani? Kahaba. Unaweza kuongoza pia. Kama mtu aliambiwa kaoe kahaba, hata kupata kufungua
Na kwa neema ya Mungu izidio, tukafanikiwa kuifikia destination ya safari yetu na kuyakabili malango ya Kasumulu, kijiji cha Mbwata, ili kukamilisha kusudi la misheni yetu. Unyenyekevu, familia ya Casfeta Tayomi-MUST, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mungu wetu kwa kutufanikisha kufika. Usisahau kufollow, kulike, kushare na kusubscribe akaunti zetu Casfeta Tayomi-MUST, na Mungu akubariki sana.
Wababa.